Jambo mtazamaji wa Shalom TV na msikilizaji wa Wapo Radio FM hapo unavitupata hivi sasa. Kwa mara nyingine tena ni kualike kusikiliza na kutazama kipindi cha Meza ya Askofu, kipindi cha kila wiki moja kwa moja kutoka makao makuu ya Wapo Mission International Mbezi Beach Jogoo jijini Dar es Salaam. Mimi ni Edna Malisa kukuendeshea kipindi hiki. Kama ilivyo ada, tuko na Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa. Karibu sana, tuwe sote mwanzo hadi mwisho. Msikilizaji na mtazamaji, tutamsikia Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa akitujuza sasa katika meza ya askofu wiki hii kuna nini. Baba Askofu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bila shaka mtazamaji na msikilizaji angependa kujua moja kwa moja wiki hii, ukiwa unaendelea na ule ujumbe wa karama na vipaji, lakini juma hili haswa kuna nini kutoka kwenye meza yako Baba Askofu?
Tuseme mwezi huu wa Septemba umetengwa rasmi kwa ajili ya ujumbe wa vipaji na karama, na kama ambavyo Jumapili iliyopita nilikuwa na mwendelezo wa somo hilo la vipaji na karama nilipozungumzia changamoto za vipaji na nikaelezea sehemu ya kwanza ya sehemu hiyo, na nikatoa ahadi Jumapili hii nitakwenda kwenye sehemu ya pili ya namna ya kupambana na changamoto hizo na kuzidhibiti ili zisidhoofishe vipaji. Kwa hiyo Jumapili hii tunaingia kwenye hicho kipengele cha pili cha namna ya kupambana na changamoto na kuzidhibiti zisiendelee kudhoofisha vipaji na karama. Ndio ujumbe wa Jumapili hii.
Askofu, huu ujumbe utakuwa wa msisimko wa aina yake, kwa sababu katika zile changamoto mojawapo ni tishio la uchawi na ushirikina. Kwa hiyo wiki hii haswa utadadavua namna gani ya kukabiliana na hilo tishio la uchawi na ushirikina kama mojawapo ya changamoto.
Haswa haswa kwa sababu watu wengi wametekwa na wimbi hilo la uchawi na ushirikina, wakifikiri kama vile hakuna njia mbadala. Sasa katika somo la vipaji na karama nitafundisha jinsi ambavyo mtu anaweza akatambua kipaji na akakichochea kipaji na kikaleta matokeo tena ya viwango vya ubora ambao hauna hata uhusiano wa ubora unaotokana na udanganyifu wa ndumba na tunguri za kiganga au ubashiri wa nyota. Nitazungumzia maeneo hayo kwa sababu watu wanachanganya, nafikiri kwamba ukitaka kuchochea kipaji chako wanachanganya na nyota, nyota na kipaji. Wanafikiri kipaji ni nyota, nyota na kipaji. Sasa nyota ni nini? Kipaji ni nini? Vitachambuliwa na ni namna gani sasa ya kujikita kwa Mungu ambaye ndiye aliyeumba vipaji ili viweze kufikia viwango vya ubora bila kutegemea ndumba na nyota za waganga wa kienyeji. Biblia imeweka wazi vizuri sana, na nilisoma Jumapili iliyopita baadhi ya vifungu kuonyesha jinsi ambavyo Mungu alipiga marufuku. Sasa nitaainisha jinsi gani ambavyo watu waliotekwa au walionaswa au wanaoishi katika matishio hayo, jinsi wanavyoweza kukombolewa na kufunguliwa katika kutegemea vitu hivyo kwa kupokea ujumbe wa Mungu unaowaelekeza namna ya kutegemea Mungu na nguvu zake kwa ajili ya kuchochea na kunoa vipaji vyao kusipokuwa na uhusiano wowote na masuala ya nyota na uganga.
Ni ujumbe wa Jumapili hii, kukabiliana na changamoto zinazodhoofisha vipaji. Mtazamaji na msikilizaji, inawezekana wewe ni mwathirika hapa, umeshaenda kusafishwa nyota, kuogeshwa dawa na kufanywa vitu fulani fulani. Askofu Mkuu nikimnukuu hapa anasema hakuna uhusiano kati ya nyota na kipaji wala ndumba na kufanikiwa kwako. Unatakiwa kufundishwa kujua kipaji chako. Baba Askofu, baada ya kufundisha na mtu kujua kipaji chake na tofauti na namna ya kukabiliana na changamoto, utafanya maombezi wiki hii?
Kutakuwepo na maombezi kwa wale watakaokuwepo kwenye ibada hiyo, lakini zaidi ninaweka akiba kwa ajili ya mwisho wa mwezi huu ambapo tutakuwa na mkutano mkubwa wa Injili ambao utafanyika kwenye viwanja vya hadhara Wapo Mission karibu na Wapo Radio, ambapo sasa pamoja na mambo mengine katika mkutano huo, maombezi yatakayofanyika katika mkutano huo yatakuwa ni maombezi kwa ajili ya vipaji, na ndio kilele cha ujumbe kitakapokuwa kimefikia, na maombezi ya kuambatana na huo ujumbe ambao tumekuwa nao katika mwezi huu wa Septemba.
Itakuwa ni lini haswa?
Itakuwa mkutano utaanza tarehe 28, utakwenda mpaka tarehe 1 mwezi wa 10 Jumapili, na bila kusahau kwamba kutakuwepo na kongamano siku ya Jumamosi ambalo lenyewe na lenyewe lina aina lake, kongamano la vipaji. Lakini Jumapili tarehe 1 kwenye mkutano huo wa jioni kuanzia saa 8 kutakuwepo na tamasha la uimbaji wa vipaji ambao utaambatana na ujumbe nitakaouelekeza kwa waimbaji na wahudhuriaji katika mkutano huo, kumtegemea Mungu anoe vipaji vyao, awape nguvu mpya za kufufua vipaji hata vilivyokufa. Na maombezi hayo yatafanyika kwa wote watakaokuwa kwenye mkutano huo, na ninatarajia kwamba kila anayenisikia na kunitazama atakuwepo kwenye mkutano huo.
Mkutano mkubwa wa Injili na maombezi katika viwanja vya Wapo Radio FM tarehe 28 mwezi wa 9 mpaka tarehe 1 mwezi wa 10. Askofu, huu ni mkutano takribani wa 4 katika viwanja vya Wapo Radio. Tumezoea kuwa na wanenaji zaidi ya mmoja, yani umekuwa na mnenaji mwenza. Safari hii ikoje?
Mwezi huu kuna wanenaji wenza wawili. Rafiki yangu Mwinjilisti Banali wa viwango vya kimataifa ana mikutano mingine nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hatutakuwa naye kwenye mkutano huu, tutakuwa naye kwenye mkutano wa Oktoba, lakini watakaokuwepo pamoja na mimi, moja ni Askofu Peter Imani, anaitwa Michael Peter Imani, yeye ndiye mwangalizi wa BCIC katika Dar es Salaam na Pwani. Senta yake iko pale Mbagala Maji Matitu, na ambaye amesikika akiwa anafanya mikutano na matangazo kupitia hapo radio. Sasa atakuwepo live kwenye mkutano huo wa Septemba pamoja na mimi hapo kwenye viwanja vya Wapo Radio FM. Na yuko mwinjilisti mwingine mkongwe wa miaka mingi anaitwa Samson Pendeza. Yeye anakaa Morogoro, lakini ni rafiki yangu wa miaka mingi toka miaka ya 89. Na tumewahi kuhubiri kwenye mikutano pamoja huko Songea enzi hizo. Alinichekesha sana anavyohubiri. Huyo ni aina nyingine, design nyingine ya GB. Kwa hiyo inabidi msikilizaji na mtazamaji asikose kuja kumuona uso kwa uso, na ukimwona kwenye picha pia ya tangazo bado ni kijana ingawa ni mzee. Naam.
Wewe Askofu Gamanywa pamoja na Askofu Michael Peter Imani na mwinjilisti Samson Pendeza, mtafanya maombezi kuhusiana na vipaji tu au na matatizo mengine sugu?
Yako matatizo yote yanayoambatana na mahitaji ya watu, kwa sababu binadamu ana mahitaji kama ya aina tatu: ya kiafya, ya kijamii na kiuchumi, na ya kiroho. Kwa hiyo tunaomba kwa ajili ya mahitaji yote hayo, lakini kwenye eneo la kufufua vipaji tutajikita zaidi katika kupambana na kuangusha ngome na matishio ya nguvu za giza, majini, pepo wabaya, mizimu ya ukoo na watu waliozidikwa vibaya, wanaishi katika matishio ya uchawi. Kwa hiyo katika maombezi hayo, zoezi jingine litakalofanyika la kiroho ni kuwafungua watu katika vifungo vya hayo madudu yanaitwa majini na mizimu. Kwa huko bara yanaitwa mizimu, kwa pwani yanaitwa majini, lakini wote ni pepo wachafu. Kwa hiyo itafanyika maombezi hayo ya watu kufunguliwa Lakini pia na kuombewa nguvu za Roho Mtakatifu zitakazowalinda na kuwakinga yale maombezi yaliyofanyika na kufunguliwa, hayo madudu yasiwarudie tena, kama Yesu alivyosema, angalia umefunguliwa, jilinde ili hali yako ya mwanzo isije ikarudia tena kama utakuwa umeacha nafasi. Kwa hiyo tunaomba kuondoa matatizo ndani ya watu, lakini kunakuwa na nguvu mbadala inayochukua nafasi ndani ya huyo mtu ili awe na kinga ya kuto kushambuliwa tena au kuto kuingia katika vifungo hivyo tena, kwa sababu Yesu Kristo akimfungua mtu, huyo mtu anatakiwa awe huru kweli kweli na uhuru wake uendelevu.
Askofu, kuna watu wameshahudhuria maombezi mara nyingi sana na bado hawajapata ufumbuzi. Nini wito wako sasa kwao kuhusiana na mkutano huu mkubwa kabisa wa Injili na maombezi wa tarehe 28 mpaka tarehe 1 mwezi wa 10?
Kuna siri kubwa sana katika watu kuombewa na wasifunguliwe kama ambavyo umesema. Staili ambayo ninaitumia katika maombezi huwa ni ile ya kutanguliza neno la Mungu linasemaje na Yesu Kristo ameagiza nini kulingana na mahitaji ya mtu binafsi. Na mtu akiwa amehudhuria na akaweka usikivu wake kwenye ufafanuzi wa neno, hata kama neno hilo ni la muda mfupi, lile neno lina nguvu ya kumfungua yule mtu katika vifungo, hata kama ni sugu na hata kama ameombewa mara nyingi, lakini neno lina uwezo wa kuvunja hizo ngome. Cha msingi ni kuendelea kuamini neno la Kristo na kutokujichanganya na vitu vingine. Kuna watu ambao wanakuja kuombewa kama vile wanakwenda kwa mganga wa kienyeji. Unajua, kwa mganga wa kienyeji hakuna masharti zaidi ya kuzingatia zile tiba na maagizo yake, lakini hakuna masharti ya kimaadili. Kwa Yesu Kristo kuna miiko na masharti ya kiimani. Yesu akasema, unaona umekuwa mzima, angalia usitende yale mambo mengine tena, ili hali hii isije ikakurudia. Sasa hawajipangi kukaa mkao ambao Yesu akisha kuwaponya au kuwafungua waendelee kuwa salama, bado katika mtindo ule ule. Kwa ziko sababu nyingi, lakini maombezi ya kwenye mkutano huu yatatoa na ufafanuzi pia. Mtu akisha kufunguliwa afanyeje ili hali hiyo isimrudie tena, na hata kama ilikuwa hajafunguliwa, basi zamu hii ni wakati wa kufunguliwa.
Askofu, bila shaka hakuna tozo, mtu hatahitaji kulipia chochote.
Tozo ni dhambi na ni marufuku. Kwa mujibu wa Yesu yeye mwenyewe alisema kwamba mmepata bure, toeni bure. Kwa hiyo hakuna tozo ili maombezi afanyike, ila katika ibada yoyote, sehemu ya ibada ile huwa kuna sadaka, na sadaka ile ni ya hiari ya mtu akimshukuru Mungu kwa ajili ya matendo ambayo Mungu amemfanyia. Sadaka sio tozo na tozo si sadaka, ni vitu viwili tofauti.
Nafasi ya watoto katika kukuza vipaji vyao au kuwaombea vipaji vyao iko wapi katika kampeni hii ya mwezi mzima?
Kwanza sisi kwenye ukumbi wetu wa BCIC tumeitenga Jumapili ya tarehe 24 ambayo ni baada ya Jumapili hii. Hiyo ndio tumeitenga kwa ajili ya watoto inayokuja.
Jumapili hii inayokuja sasa,
Tumeitenga kwa ajili ya watoto kwa sababu hapo tunasema kuanzia miaka kuanzia watoto wadogo kutakuwa na ubarikio wa watoto, sio wa watoto wachanga, lakini pia kutakuwa na kuombea watoto hao wadogo ambao ni chini ya miaka 12 na kuteremka.
wachanga wale.
Lakini kwenye wiki ya mkutano wataombewa kuanzia miaka 12 mpaka 40, hicho kizazi hicho ambacho sasa kuanzia 12 mpaka 40 ndio walengwa kwa ajili ya vipaji. Kwa hiyo Jumapili hii kutakuwa na ubarikio na maombezi kwa ajili ya watoto chini ya 12 teremka na aliyezaliwa jana au atakayezaliwa kesho.
Na mzazi akaja naye Jumapili hii. Na tunaombea hivyo kwa sababu watoto wadogo wanaoletwa kwa Yesu, ufalme wa Mungu ni wa kwao. Na unakuwa wa kwao kwa sababu maombezi yanayofanyika na baraka wanazopewa zinavunja laana na mikosi ambayo inatoka kwenye koo ambazo zilikuwa huko nyuma wazazi wameshiriki nazo. Sasa hawa wanatakaswa ili wawe watoto wa Yesu kweli kweli.
Tarehe 30 ni kongamano kubwa kabisa la vipaji kwa vijana kuanzia miaka 12 mpaka 40, na hatimaye ule mkutano mkubwa kabisa wa Injili na maombezi unaohitimishwa tarehe 1 mwezi wa 10, wataombewa watu wote. Una wito gani kwa mtazamaji na msikilizaji?
Kwanza, kama ulivyosema, si ya kukosa. Watoto wa miaka 12 wanahitaji ushiriki wa wazazi. Kwa hiyo wazazi ni wadau wakubwa katika kongamano hili, kwa sababu wanahitaji kushiriki na kusikia kipaji kinawezaje kutambuliwa na kunolewa ndani ya watoto. Lakini pia fursa hii ni kwa kila mtu mwenye shauku ya kutaka kujua kama hajui kipaji chake. Maanake ufafanuzi utakaotolewa unamsaidia mtu kujitambua kwamba ana kipaji au kama ni kipaji hicho ni cha namna gani. Katika jumbe zilizopita nimepata mrejesho wa watu wakisema kwamba nimegundua kipaji changu, nimegundua kipaji changu. Sasa ninaamini mwezi huu wa Septemba ni wa watu kugundua vipaji vyao. Kwa hiyo karibu Jumapili hii katika mwendelezo wa somo la vipaji na karama.
Na bila shaka ujumbe huu pia utahitimishwa kwa kitabu kama zinavyokuwa jumbe nyingine.
Naam, kitabu cha Tambua Kipaji Chako.
Asante Baba Askofu.
Shukrani.
Mimi ni Edna Malisa. Asante kwa kusikiliza na kutazama Meza ya Askofu, na kwaheri mpaka wakati mwingine.